Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaahidi kuendelea kuwekeza katika sekta ya kilimo, kuleta teknolojia pamoja na miundombinu ya umwagiliaji. NFRA kanda ya Songea yatenga vituo 7 vya ununuzi wa mahindi mkoani Ruvuma. Na katika habari za kimataifa, Rais wa Marekani Trump aahidi kukutana na Putin hivi karibuni. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie jijini Dodoma ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuwekeza katika sekta ya kilimo ikiwemo kuleta teknolojia pamoja na miundombinu ya umwagiliaji ili kukuza sekta hiyo kutoka 4% ya sasa hadi 10 ifikiapo mwaka 2030. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Rais Dr. Samia amesema hayo jijini Dodoma wakati akihitimisha maadhimisho ya kitaifa ya wakulima maarufu kama Nane Nane, ambapo amesema kuwa kwa sasa sekta ya kilimo, mazao, uvuvi na mifugo imeendelea kuwa na mchango wa asilimia 26.3 katika pato la taifa. Hivyo serikali pamoja na kufanya uwekezaji wa zaidi ya trilioni 1 katika sekta ya kilimo, pia itaendelea kutekeleza mpango wa kilimo wa awamu ya tatu ambao umepanga kukifanya kilimo kuwa biashara.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lakini vile vile na Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Nilitoa agizo kwako Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kuwa na wakala wa ugani ili huduma za ugani zisambae vizuri nchini na zisimamiwe vizuri. Nilipokuuliza uliniambia mko kwenye hatua mbalimbali na tayari imeshafika kwenye mamlaka nyingine za serikali kwa ajili ya kupitiwa na kutolewa muundo wa wakala huu. Lakini nalotaka kukuambia ni kwamba pamoja na waziri wa uvuvi na mifugo kwamba eneo hili la Nane Nane sasa ni eneo linalokwenda kufanya kazi mwaka mzima. Mwaka mzima. Huduma nyingi zitakuwa hapa. Maduka ya pembejeo na nini, mbolea na nini, mambo ya ruzuku yatafanyika hapa. Kwani waombe sana huduma za ugani zihamie pia hapa, ili wananchi akifika Nane Nane awe anapata kila kitu ndani ya eneo moja. Kwani waombe mjipange hivyo kwamba huduma za ugani wakati wakala wa ugani zikimalizika, huduma zihamie hapa pamoja na maeneo mengine ya nchi, lakini hapa kuwe makao makuu ya huduma za ugani.
Awali, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema serikali imeshatoa jumla ya dola milioni 10 kwa ajili ya kununua zana za kilimo ikiwemo matrekta pamoja na kujenga vituo 1000 nchi nzima, huku Waziri wa Mifugo na Uvuvi Ashatu Kijaji akisema ongezeko la bajeti limeongeza ufanisi kwenye ongezeko la eneo la malisho ya mifugo. Uzalishaji wa malisho umeongezeka na kufikia tani 275,629 kwa mwaka 2024-2025. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB Frank Nyabundege amesema kuwa wakati Rais Dr. Samia akiingia madarakani, benki hiyo ilikuwa na mtaji wa shilingi bilioni 60, lakini kwa sasa umefikia bilioni 380, ambapo pia fedha za wahisani mbalimbali zimefikia shilingi bilioni 364, na kusema kuwa mikopo katika sekta ya kilimo ilikuwa ni trilioni 2.8 na sasa imefikia trilioni 5.5. Na baadhi ya wawakilishi wa vyama vya ushirika pamoja na vyama vya wakulima wakizungumza katika maonesho hayo wameshukuru serikali kwa kuwezesha upatikanaji wa pembejeo na ruzuku, huku wakiomba iendelee kuwaangalia wakulima kutokana na umuhimu wa sekta hiyo kwa wananchi. Katika hafla hiyo, Rais Dr. Samia amezindua pia maabara kuu ya kisasa ya kilimo iliyopo Mtumba jijini Dodoma, pamoja na kutangaza uwanja wa Nane Nane kuwa utakuwa ukiitwa jina la Mzee John Samuel Malecela ili kuenzi mchango wa kiongozi huyo katika sekta ya kilimo.
Chama cha Mapinduzi CCM kimesema mchakato wa kuwapata wagombea urais Tanzania na Zanzibar ndani ya chama hicho umeshakamilika na hivyo kesho Jumamosi mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi wanaenda kuchukua fomu ya kuwania nafasi hiyo kwenye Tume Huru ya Uchaguzi jijini Dodoma majira ya saa 4:50. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Akizungumza na wanahabari jijini Dodoma, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla amesema baada ya kuchukua fomu na kupewa maelekezo na tume, Dr. Samia ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa CCM ataelekea ofisi za chama hicho zilizopo Dodoma na kisha kusalimiana na wananchi na wana CCM watakaokuwa Dodoma. Makalla amesema mara baada ya kukamilisha kwa mchakato mzima wa kuwapitisha wagombea wa ubunge na udiwani, watafuata ratiba ya tume huru na kuanza kuinadi sera yake na kwenda kwenye uchaguzi ambapo amesema wanaamini wanakwenda kushinda kwa kishindo.
Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgombea wa chama chetu. Kwa hiyo atachukua fomu kwenye Tume Huru ya Uchaguzi hapa Dodoma, Njedengwa pale saa 4:50. Kwa hiyo saa 4:50 atachukua fomu, na kwa sababu anatokana na Chama cha Mapinduzi, tunatarajia baada ya kuchukua fomu na kupewa maelekezo kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, baada ya hapo tunatarajia atakuja katika ofisi za Chama cha Mapinduzi hapa makao makuu Dodoma, na ratiba itakayofuata ni kusaini kitabu, na baada ya hapo atapata fursa hapa hapa kusalimiana na wananchi na wana CCM ambao tumewakaribisha waje hapa Dodoma katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi kilikamilisha mchakato wa kuwapata wagombea wake wa Tanzania bara na Zanzibar mapema mwezi Januari mwaka huu.
Katika hatua nyingine, chama cha Wananchi CUF kinatarajia kutangaza nafasi za wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar Agosti 9 mwaka huu, huku mwenyekiti wa chama hicho taifa Profesa Ibrahim Lipumba akitangaza kutogombea nafasi yoyote. Mrisho Mapeo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba amesema mkutano mkuu wa chama hicho unakwenda kupitisha jina la mgombea mwenye nguvu na mvuto kwenye jamii. Profesa Lipumba amesema kuwa chama hicho kinakwenda kushiriki uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu licha ya kuwa madai yao mengi waliokuwa wakiyahitaji ikiwemo uwepo wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi hayajatekelezwa, huku pia akiipongeza serikali kwa kuwapatia nakala ya daftari la wapiga kura, jambo ambalo ni miongoni mwa mambo walioyahitaji.
Mimi sio miongoni mwa wagombea, wamepatikana wagombea wengine na ndio watakaopelekwa kwenye mkutano mkuu, na mkutano mkuu utaamua nani atakayekuwa mgombea. Lakini na uhakika mgombea atakapojitokeza kati ya hao wagombea wawili tunawapeleka pale, yeyote atakayepita, wale waliokuwa wananiunga mkono mimi wataongeza, watasema bora huyu angekuja hata miaka 5 au 10 iliyopita. Na mimi nawahakikishia mkutano mkuu utawaletea mgombea mwenye nguvu, mgombea mwenye mvuto, mgombea anayesimamia haki sawa kwa wote, mgombea anahitaji vijana wapate ajira, mgombea anahitaji kwamba wananchi wote waweze kupata fursa ya kupata matibabu, mgombea ambaye ni mzalendo anahitaji rasilimali za nchi hii ziweze kutumiwa kwa manufaa ya wananchi wote.
Aidha, Profesa Lipumba amezungumzia umuhimu wa uchaguzi kufanyika kwenye misingi ya uhuru na haki ili kulifanya taifa kuwa na amani, huku akisisitiza kuwa mkutano mkuu wa chama hicho pamoja na kutangaza wagombea wa urais pia utazindua ilani ya uchaguzi ya chama hicho itakaonadiwa nchi nzima na wagombea. Profesa Lipumba amesema chama hicho kinajielekeza kwenye kukuza uchumi wa nchi kupitia rasilimali mbalimbali zilizopo nchini ikiwemo madini, na kwamba wamekusudia kuongeza ajira kwa vijana ili kutimiza azma ya haki na furaha kwa watu wote.
Katika ilani yetu ya uchaguzi hii hapa Kwamba nchi yetu ina ardhi kubwa, lakini kilimo chetu ni duni. Tija katika kilimo ni ndogo sana. Wakulima hawapati pembejeo kwa wakati, hawapati zana zinazohitajika. Vile vile utafiti hautumiwi kuweza kuongeza mazao katika kilimo chetu. Lakini vile vile nchi yetu ina bahati ya kuwa na malighafi nyingine. Kwa mfano, tuna madini ambayo hivi sasa Ruangwa kuna graphite. Nilikuwa nazungumza hapa na mwenyekiti wangu wa Ruangwa, kuna graphite. Kabanga kuna nickel. Haya ni madini ambayo mnaweza kuyatumia kuanza kutengeneza betri za magari yanayoenda kwa umeme.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata wametakiwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kutunza siri ili kuhakikisha haki inatendeka katika uchaguzi. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga ambayo inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Shinyanga Joseph Ntomela akifunga mafunzo ya siku 3 kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, amewataka kuzingatia mafunzo aliyoyapata na kuyatumia ipasavyo katika utekelezaji wa kazi.
Kabla ya kuanza mafunzo, mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kwa mujibu wa kanuni namba 8 ya kanuni za uchaguzi wa rais na madiwani za mwaka 2025, ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelekezo kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake utakuwa umetenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo. Naomba niwakumbushe kuwa kazi za waangalizi wa uchaguzi ni kutazama uchaguzi kama ilivyofafanuliwa katika mwongozo wa waangalizi wa mwaka 2025 na si vinginevyo. Hivyo hampaswi kusindikiza asasi au taasisi kwenye maeneo ambayo watayatembelea.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema wako tayari kusimamia uchaguzi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa.
Watu ambao tutaenda kuwajengea uwezo pia ni makarani waongozaji wa wapiga kura. Tutakuwa tuna wasimamizi ambao ni wasaidizi katika vituo vya kupigia kura, ndio watu kundi ambalo tunalilenga kwenda kulihudumia. Tunashukuru sana, mafunzo haya yametujengea uwezo na kujiamini kwenda kutekeleza majukumu ambayo yako mbele yetu.
Mafunzo haya tutakwenda kuwaelimisha wasimamizi wa vituo vya kupigia kura na wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupigia kura namna ya uendeshaji na ufanikishaji wa zoezi la uchaguzi. Ni baada ya mafunzo hayo tutakayowawezesha wenzetu watafanya kazi kwa ufanisi na uweledi wa hali ya juu.
Lakini tunashukuru wawezeshaji wetu wametufundisha mambo mengi, namna ya kwenda kufanya kazi. Tutaenda kutoa mafunzo. Ninaamini uwezo waliotujengea sisi na wao tutakwenda kuwajengea uwezo mzuri.
Tumejengewa uwezo namna ambavyo tunaweza tukashiriki katika zoezi zima la uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025, lakini pia shiriki katika zoezi zima la kutoa fomu kwa ajili ya wagombea ngazi ya kata kwa maana ya madiwani.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Shirika lisilo la kiserikali la Neliko lenye makao yake mkoani Geita limeendelea kuwawezesha watu wenye ulemavu kwa kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali pamoja na mtaji wa fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara. Lengo ni kuwasaidia kujikwamua kiuchumi na kuondokana na dhana ya utegemezi. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Mbali na watu wenye ulemavu, NELICO pia imekuwa ikitoa msaada kwa makundi mbalimbali ikiwemo watoto wanaotoka kwenye familia zisizo na uwezo na makundi ya wanawake. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, mkurugenzi mtendaji wa NELICO Paulina Alex Majogoro amesema wameamua kuwajengea walengwa uwezo wa kujishughulisha kiuchumi ili kuweza kukomboa familia zao.
Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba ndugu zetu wenye ulemavu na hususan vijana wanajikomboa kiuchumi, hawawi tegemezi kwa familia zao, kwa sababu tunaamini ulemavu ni hali tu, lakini nguvu wanayo, uwezo wanao wa kuweza kufanya biashara. Sisi tunachokifanya tu leo ni kuwajengea uwezo zaidi, wajiimarishe kibiashara, wajue namna gani ya kufanya biashara yenye faida.
Lakini baada ya hapa tutafanya mchujo mfupi wa kuangalia ni nani au kina nani tunaona wanaweza wakasaidia na wakapewa mitaji wakaifanyia kazi vizuri na wakawa mifano kwa watu wengine wenye ulemavu, kwamba ulemavu sio sababu ya kufanya watu wakae bila kujishughulisha kiuchumi.
Kwa upande wake, afisa maendeleo wa halmashauri ya manispaa ya Geita Nzengo Pole amesema serikali itaendelea kushirikiana na taasisi zisizokuwa za kiserikali katika kuwawezesha watu wenye ulemavu kujitegemea kiuchumi.
Serikali baada ya kuona uhitaji imekuja na kanuni mpya pamoja na mwongozo mpya wa namna ya kuwawezesha. Awali kundi hili lilikuwa linataka watu watano au zaidi, lakini baada ya sheria kwa maana ya kanuni kuboreshwa, sasa hivi wawili au mmoja anaweza akapatiwa mikopo hii ya kuwawezesha.
Nao baadhi ya wanufaika wa mafunzo hayo wameelezea kuwa elimu walioipata itawasaidia kuimarisha biashara zao.
Na dhana hii kuwepo kwenye jamii hii ni kutokana na kwamba mazingira mara nyingi yanakuwa si rafiki kwa watu wenye ulemavu, lakini kutokana na mafunzo kama haya yanatoa mwanya kwa watu wenye ulemavu kushiriki katika fursa za kibiashara ili kuondokana na dhana ya utegemezi. Maana atakapojua namna sahihi ya kushughulika ama kuendesha biashara yake na namna nzuri ya usimamizi wa fedha zake, itamsaidia kuweza kuendesha biashara kwa usahihi na hivyo kuepukana na changamoto zilizopo kwenye jamii, kuamini ya kwamba watu wenye ulemavu ni watu wategemezi ama wanaotegemea misaada na hisani za watu ili kuendesha maisha yao.
Lakini pia kwenye ujasiriamali wamekuwa wakifanya vizuri, isipokuwa jamii inabeza na kuwaonea kinyaa wanapokuwa katika biashara zao, lakini kumbe ni watu wanaoweza kabisa. Na kwa mafunzo haya tumshukuru mkurugenzi kwamba wanapatiwa elimu ya kufanya ujasiriamali na bado pia watapatiwa mitaji ya kuendeleza biashara zao, na wale ambao hawajawa na biashara tayari watapewa mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara zao ili kujikimu katika maisha yao ya kila siku, wasiwe ombaomba.
Kwa jitihada hizo, NELICO inaamini kuwa mafunzo na mitaji iliyotolewa itakuwa ni chachu kwa mabadiliko kwa walengwa, huku wakichangia kupunguza changamoto za kiuchumi na kuongeza ushiriki wa watu wenye ulemavu katika shughuli za uzalishaji mali mkoani Geita.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Katika kuhitimisha maonyesho ya siku ya wakulima Nane Nane kanda ya Nyanda za Juu Kusini, wakulima wametakiwa kuweka akiba ya chakula inayokidhi matumizi ya kaya ili kuepukana na tatizo la njaa na udumavu. Daniel Simerta kutoka Mbeya ana taarifa zaidi.
Makongoro Nyerere amesema kuwa pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na wakulima katika uzalishaji, bado kuna matumizi mabaya ya mazao kutokana na kuuza mazao yote mara baada ya mavuno bila kujali mahitaji ya familia kwa muda mrefu.
Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hakikisheni kuwa maeneo yote yaliyojengwa miundombinu ya umwagiliaji inatunzwa na kuwekewa utaratibu mzuri unaowezesha jamii za wakulima na wafugaji kuishi kwa amani. Eneo haya ya uzalishaji chakula ndiko kuna viashiria vya utapiamlo na udumavu. Wananchi waendelee kuhimizwa kuhifadhi chakula kwa kuzingatia mahitaji ya kaya husika, na ziada ndiyo iuzwe inapohitajika kufanya hivyo.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Ruvuma Mary Makondo amesema kuwa serikali inaendelea kuwawezesha wakulima katika kutumia teknolojia ya kisasa katika uzalishaji.
Serikali ya awamu ya sita imedhamiria na inaendelea kuwawezesha wananchi ili waweze kuendesha kilimo cha kisasa na chenye tija, kwani mpaka sasa walio wengi wanatumia teknolojia zilizo bora katika uzalishaji, ikiwemo kuepuka na kuendelea kutumia teknolojia katika kuzalisha kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Songwe Jabir Omar amesema ongezeko la bajeti katika sekta ya kilimo limesaidia kuongezeka kwa uzalishaji na kuahidi kuyatendea kazi ipasavyo yale waliojifunza katika maonyesho haya kwa kuendeleza kilimo.
Ongezeko la bajeti ambalo limeongezeka limeweza kusaidia sana kuweza kuongeza uzalishaji katika nchi yetu, lakini hasa sisi katika mkoa wetu wa Songwe, eneo tu la uzalishaji wa mazao ya chakula, mahitaji yetu ya chakula ni takribani tani 300,000 kwa mwaka, lakini uzalishaji wetu ni zaidi ya tani milioni 1.
Naye afisa usimamizi wa fedha shirika la kuendeleza viwanda vidogo SIDO Gabriel Chami ameongeza kuwa wanaongeza thamani katika mazao ya wakulima kwa kuwawezesha teknolojia ili kuongeza pato la mkulima.
Viwanda viweze kuanzishwa, lazima kuhakikisha kwamba kuna teknolojia mbalimbali ambazo wajasiriamali au wakulima wanazihitaji ili kuwezesha kuongeza thamani katika mazao yao, ili kuongeza pato la Mtanzania mtu mmoja mmoja, lakini uchumi wa nchi.
Maonesho ya Nane Nane hufanyika kila mwaka kwa kuadhimisha mchango wa sekta ya kilimo katika uchumi wa taifa na kutoa jukwaa la kujifunza, kubadilishana uzoefu na kukuza ushirikiano kati ya wakulima, wafanyabiashara na wadau mbalimbali.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo. Taasisi ya mifupa Muhimbili Moi pamoja na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete zimeendesha kambi ya matibabu ya wiki moja nchini Zambia, ambapo zaidi ya wananchi 911 wa nchi ya Zambia wameonwa kupitia maonyesho ya wakulima yaliyomalizika nchini humo. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa hapa studio na Nancy Ibrahim.
Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi wa taasisi ya mifupa Muhimbili Moi, Dr. Mpoki Ulisubisya, amesema katika kambi hiyo ambapo taasisi hizo mbili kutoka Tanzania zilishiriki, wamewaona wagonjwa hao 911, ambapo matatizo makubwa yaliyobainika ni moyo, kisha kufuatia na matatizo ya mifupa, huku taasisi hizo zikikubaliana na Wizara ya Afya Zambia wagonjwa waliobainika kuja kutibiwa nchini Tanzania.
Tulizungumza juu ya wagonjwa 600, lakini tulikuwa tumepitiwa, kuna wagonjwa wengine kama 311 hivi ambao takwimu yao haikuwa imekusanywa wakati tulipokuwa tunafanya maandalizi ya ripoti yetu. Kwa hiyo takwimu sahihi tuliona watu zaidi ya 911 waliotembelea mabanda yetu wakiwa na shida moja au shida nyingine. Idadi kubwa zaidi ya wagonjwa za wananchi walikuwa na matatizo ya moyo kama kwenye karibu nusu walikuwa na matatizo ya moyo, wakafuatiwa na matatizo ya mifupa. Kwa ujumla ndo tunaweza tukasema hivyo katika ile kambi, katika ile maonyesho yaliokuwa Zambia. Kwa hiyo moyo ilikuwa ni kubwa zaidi, watu wazima kuliko watoto, alafu baada ya pale ndio ikaja sasa kwenye matatizo ya mifupa, na matatizo ya mifupa yalikuwa ni anuwai.
Aidha, Mpoki amesema hatua hiyo ni mwendelezo wa sera ya Tanzania ya kutanua tiba ya utalii, ambapo sanjari na matibabu pia wameonyesha teknolojia mpya za matibabu zinazotumika nchini, huku wakitarajia taasisi nyingine za afya kutoka Tanzania kuelekea Zambia kufanya matibabu ya kambi kama hiyo.
Hitaji la wananchi kuweza kuaguliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi anafanya utaratibu wa kuongea na wenzetu katika Wizara ya Afya ya Zambia ili ikiwezekana madaktari waende wakasikilize wagonjwa, wawapatie ushauri ambao wataweza sasa kufuatilia labda katika hospitali zao, lakini wengi kama huduma hizo zitakuwa zipatikani kule watakuwa wanakuja hapa Tanzania. Kama mmesikiliza kwa makini, wenzetu wa taasisi ya magonjwa ya saratani ya Ocean Road hawakuwepo. Kwa hiyo hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Balozi Mkingule yuko katika hatua za kufanya mawasiliano na Wizara ya Afya ili ikiwezekana Dr. Diwani Msemo naye aweze kupata nafasi ya kuweza kwenda kuwaonyesha nini kinachopatikana kule.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa tiba utalii nchini na mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Dr. Peter Kisenge, amesema kambi ya Zambia inakuwa ni sehemu ya kambi nyingine walizofanya katika mataifa ya Komoro, Kongo na Malawi, ambapo katika taifa la Komoro walifanikiwa kuwaona wananchi zaidi ya 2000 huku wagonjwa zaidi ya 150 wakiletwa nchini kupata matibabu.
Nichukue nafasi hii kuomba wananchi kwanza wajiandae kwa sababu tutapata tiba utalii, watu wengi watatoka nje, wajiandae kuwa na mahoteli, wale mama wanauza vyakula, watu wa chini watapata hela nyingi, kwa sababu utalii tiba ndio unaoongeza. Nchi kama India 30% ya uchumi wao vile vile inatokana na tiba utalii. Kwa hiyo tunataka sisi tuifanye Afrika, Tanzania iwe ndio India ya Afrika. Kwa hiyo watu tunataka waje. Kwa hiyo wananchi wajiandae kwa hilo, kuanzia mama ntilia mpaka na wale matajiri kabisa wawekeze, kwa sababu hawa wanapokuja hawaji tu kutibiwa, wanafanya na mambo mengine, watafanya biashara na vitu vingi sana.
Kiwango cha wagonjwa kutoka mataifa mengine barani Afrika Kufika na kutibiwa nchini kimefikia zaidi ya wagonjwa 400 katika robo ya kwanza ya mwaka huu 2025.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
NFRA kanda ya Songea yatenga vituo 7 vya ununuzi wa mahindi mkoani Ruvuma.